Cheza. Huyu anachukua mtu hai anakata mara mbili kwa kipande moja huko nyingine huko, halafu sasa anaambia rudini kuwa hai mbele ya macho ya watu. Wakristo miujiza kidogo washaamini. Ndio hiyo utaona utavumilia atuanze kuomba Mungu.
Mwalimu, hiyo hatukatai. Wakati unasoma Biblia inatoa unabii kuhusu wa Masihi Dajjal ambaye nyie mnamuelewa.
Tunajua
Hapa inasema ya kwamba na watu wote wakao juu ya nchi. Kwani Maka iko wapi? Siko nchi.
Maka iko juu ya nchi
Na si watu wako huko watu wote.
kabisa
Tena imesema watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia huyo mnyama.
kabisa.
Sijui kama wewe unasoma Biblia.
Na angalia, hakuna bila kusoma Biblia. Jameni, leo atokee pasta sawa kwa TV afanye miujiza ionekane tu hata miujiza kidogo, Wakristo wote wanamwamini. Ni kweli si kweli?
Mwalimu,
Sasa ikiwa hii wanayofanya ni kidogo, huyu Dajjal atakuwa anatembea na moto, anatembea na maji.
mwalimu,
Subiri, ngoja, acha huyu, acha papara mingi.
sasa
Huyu mtu anatembea na miujiza kubwa kubwa, mahali kumekauka anasema kunyeshe mvua, mimi ndio Yesu, mimi ndio Kristo, mimi ndio Mungu. Ikiwa nyinyi miujiza kidogo mnaanguka, miujiza kubwa mtatoboa. Wewe nakwambia salama yako kufa kabla siku hiyo. Tasema ndio huyo Mungu kabisa. Mahdi mwenyewe endelee kusalisha. Twende mwalimu.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi
Atakapofunuliwa yule asi ambaye ndio Dajjal, twende.
ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake, yani tu kumuona na yale maneno atazungumza Dajjal. Dajjal akimuona Yesu hata siku katwa atakatwa mwenyewe, atayeyuka kama chuma.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Labda kuna jambo moja mbili alikuwa anataka, kwa hiyo tusichelewe sana. Labda anataka kusilimu pia, huwezi jua. Sasa nitaomba umpatie Shadrack kwanza kipaza sauti. Ndiyo Shadrack, habari gani?
Salama, nashukuru.
Uko salama?
Ndiyo,
Naona leo umeingia mapema sana.
kawaida. Ndiyo
Ulikuwa na mambo gani leo?
bana, mimi nimesikia ujumbe ambao mwalimu kafundisha kidogo, lakini nataka niulize swali kwa hiyo mafundisho, kwa sababu sio mbaya, ni mzuri.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Hebu uliza swali kwa hiyo mafundisho.
Kuna mahali amefika akagusia, akasema tusiwaabudu wanadamu kwa sababu wanadamu wanaenda chooni.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Ni kweli?
Ah, kweli kabisa.
Kuna mahali popote penye shetani alienda chooni?
Nani?
Shetani ama malaika?
Na shetani sasa ni jini.
Shetani jini, lakini kuna mahali popote ameenda chooni?
Na sasa hiyo muulize.
Ndio nauliza hiyo mwalimu.
Wewe je, mwanadamu sijamuona. Ushaona shetani? Ushawahi muona?
Shetani
Na wewe ushawahi muona?
anaonekana tu kimatendo.
Ah, oh, kimatendo eh?
Naam,
Lakini kumuona live live hapana.
kumuona live labda ataonekana siku za mwisho.
Labda siku ya mwisho angeonekana sasa tungemuuliza.
Ndio. Alafu akazungumzia kuhusu kwamba wanadamu wataondoka, yani wanadamu watakufa, malaika wataondoka.
Ndio. Ndio.
Kwani malaika watakufa?
Kila kitu kitaondoka.
Malaika wataondoka wakienda wapi sasa?
Hata wao si wanakufa, si wako na nafsi? Kwani akiwa na nafsi mpe hiyo 345 Qurani.
345 Qur'an.
Ndio.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema zote.
Naam. Ndio. Ndio.
Na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Na nafsi yoyote. Hebu nenda 344. Nataka kila nafsi itaonja mauti.
340.
Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ngapi? Tatu, hiyo ni 145. Hebu 144.
144 na hakuwa Muhammad ila ni mtume.
Acha. Sisi tunaambia kwamba kila nafsi itaonja na mauti. Kila nafsi lazima itaonja mauti. Na pia malaika wako na nafsi. Maadamu wako na nafsi lazima wataonja mauti. Nisomee 39 66.
39
Wanufikha fi suri faswa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah. 39, angalia kama 66 67 hapo.
66.
Waswa'iqa wanufikha fi suri. Hebu soma, kutapulizwa. Na kutapulizwa watoke roho waliomo mbinguni waliomo.
Yeye ndiye aliyekuumbeni kwa udongo.
Hebu angalia 39 60 na wewe unaenda wapi?
Samahani, 66.
Ndio.
Na hawakumheshimu,
Nenda mbili labda 68.
na litapigwa baragumu, watoke roho
Ndio. Unaona? Na litapigwa baragumi watoke roho. Twende.
watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini,
Kwanza watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini, yani wote, ila
ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
mpatie huyo. Kwa hiyo pale watu wote wawe bora wako na roho, ni majini, ni wanadamu, ni malaika, wote watatoa roho zao, atabaki tu Mungu peke yake.
Okay. Kwa mfano, kuna mahali popote, yani maandiko yoyote, kwa sababu kwanza tunaposoma kitabu cha Danieli, Danieli 9:20, ambapo malaika Gabrieli alimtokea Danieli.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Hiyo ni enzi za Danieli.
Sawa.
Huyu malaika tena akaja akamtokea Mariamu.
Ndio.
Hizo ni enzi za Mariamu.
Ndio.
Tena inasemekana huyu malaika ndio Jibrili, kweli si kweli?
Ni kweli
Huyu Jibrili akamtokea tena Muhammad, si ndio?
kabisa.
Na sasa swali langu ni hivi, katika haya maandiko yoyote kuna mahali popote malaika amekufa?
Malaika watakufa, kufa watakufa, na ndio nakwambia wakati wa mwisho hata huyo Jibril itapigwa baragumu na roho yake itatoka.
Malaika wanakufa? Mwalimu, ningependa nisomee Danieli 12 kuanzia mstari wa pili.
Sawa, soma. Songesha hii kule kidogo, inapigia kelele. Songesha hii speaker kule, alafu sasa nsonga nyuma kidogo. 39 msomee.
Hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Haya, mpe hoja.
Hapo tu mwalimu.
Ndio.
Imesema kwamba wengi, yani wanadamu wa hao walalao katika mavumbi ya nchi. Ndio nataka nikuonyeshe siku ya leo.
Ndio.
Hawa ni wanadamu. Hapo hakuna malaika. Umesikia? Na wakati inasema hao walalao katika mavumbi ya nchi, ina maana kwamba ni siku ya mwisho ambao watafufuka. Sasa mbona katika Biblia
Subiri, ngoja, ngoja, ngoja. Hapo inazungumzia wapi?
inazungumzia kiama?
Ngoja. Hao walalao katika mavumbi ni nani?
Ni mimi na wewe,
Na mimi na wewe tuko wapi saizi?
tuko hapa duniani, malaika ako mbinguni.
Na malaika wako wapi? Kwa hiyo hii inazungumzia wanadamu, tuko kwa malaika. Mpe huyo 39:67.
Ndio hapo.
Hiyo funguo hiyo Noble Quran. Angalia ile hadithi ya pili, part B 67 Noble Quran, soma ile hadithi ya pili.
39:67 tuziwa. Naam.
Inafafanua hiyo, wanufikha fi suri faswa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Iko wazi ile aya 39:67, soma ile mfafanuzi wake wa pili.
Abu Huraira radhiallahu anhu narrated, the Prophet sallallahu alayhi wasallam said,
Twende. Unaona, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said,
I will be the first to raise my head after After the second blowing of the trumpet.
Kwa hiyo ya kwanza wote watakufa wote, halafu sasa itapulizwa ya pili. Ikipulizwa ya pili, atakayeamka wa kwanza ni Muhammad. Twende.
And will see Moses holding or clinging to the throne.
Ndio. Twende.
And I will not know whether he had been in that state all the time or after the blowing of the trumpet.
Twende. Ehe. Kwa hiyo hiyo itapulizwa ya kwanza. Hebu enda kwanza A.
Hiyo ndio A. Sasa ni B.
Ndio, twende.
The Prophet sallallahu alayhi wasallam said, between the two blowings of the trumpet there will be 40.
Ndio. Ndio. Ehe.
The people said, O Abu Huraira, 40 days?
Ndio. Ehe. Ehe.
I refused to reply.
Ehe.
They said, 40 years.
Ndio. Nenda 43:16.
I am choosing.
43:16. Aya.
Inable
3. 43:16.
43:16,
Kwa hiyo lazima itapigwa baragumu na wote waliomo. Ukisikia wote ni wote wenye nafsi. Sio hiyo nataka. Nataka limanil mulku lyaum lillahi alwahid alqahar.
Zukhruf
16.
16.
Wewe unasoma gani? 43:16.
16 hii hapa. O, amejichukulia
Kwa imani yetu aya katika kalenda 967 inasema kutapigwa baragumu na wote watatoka roho walio na nafsi. Ndiyo katika imani yetu
Ndio katika imani yenu, sio?
kabisa.
Na wakati ambapo Mungu mwenyewe anasema ndani ya Biblia ya kwamba anaapa kwa nafsi
Nafsi ya nani?
yake mwenyewe, ndio
Nafsi ya Mungu. Kwa hiyo itakuwaje akiapa na nafsi yake?
hapo sasa, ndio sasa nakuuliza wewe, kwa sababu kilicho na nafsi.
Asante. Subiri kidogo, subiri kwanza. Kwa hiyo unamaanisha kwamba Mungu ako na nini?
Nimesoma mahali ikasema jinsi ambavyo anaapa kwa nafsi yake.
Kwa nafsi yake. Kwa hiyo inamaanisha, subiri, inamaanisha Mungu ako na nafsi.
Ngoja mwalimu, si imeandikwa, si neno, si ni Biblia?
Nakuuliza. Inamaanisha Mungu ameapa kwa nafsi yake.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu ako na nafsi.
ndio,
Asante. Na aya inasema kwamba kutapigwa baragumu watoke roho kila ambaye kwamba yuko mbinguni na wapi.
iliyo mbinguni na duniani. Na Mungu ako wapi?
Bimaana kwamba hapo inasema kila nafsi itaonja nini?
Na Mungu ako wapi?
Asante.
Mwalimu, ngoja kidogo, ngoja kidogo mwalimu.
Subiri sasa. Hiyo swali lako ni zuri. Ngoja, wewe umekuja vizuri. Kila nafsi itaonja na mauti, sawa?
Naam,
Na Mungu yuko na nafsi. Kwa hiyo swali lako nataka kujua kama Mungu atakufa.
ndio hapo sasa, kwa sababu nyie mwasema kila nafsi itaonja mauti, hiyo ni kulingana na Korani, lakini kulingana na Biblia hakuna mahali popote
Asante. Mpe huyo 385, mwalimu wangu hata alikuwa amenipa hiyo aya. 385.
385.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haya.
Aya ya 185 ambayo inasema kila nafsi itaonja mauti.
Slow. I don't know. Kila nafsi. Aya, mpe. Pale tunapata kila nafsi itaonja nini?
tunapata kulingana na Korani, kila nafsi itaonja mauti.
Asante.
Ndani ya Biblia Elia mwenyewe hakuonja mauti.
Tuache Biblia, tunaenda na Qur'ani, sawa? Unasikia?
Na kusikia
Tuache Biblia, twende na Qur'ani. Qur'ani inasema kila nafsi itaonja nini?
kila nafsi itaonja mauti,
Na Mungu ako na nini?
na Mungu ako na nafsi, anaapa kwa nafsi yake.
Kwa wapi ako na nafsi? Kumaanisha pia Mungu yuko na nini?
Kwani tukisema Mungu yu hai ina maana nini?
Asante.
Yes.
Mimi sina shida.
Yes.
Kila nafsi inaonja mauti isipokuwa ya Mungu. Ngoja, subiri. Kila nafsi itaonja mauti isipokuwa ya Mungu. Bimaana hizi zote ambazo Mungu ameziumba zote zitaonja isipokuwa yake. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe amejieleza. Mpe huyo 25:58, watawakkal alal hayy alladhi la yamut. 25:58. Mungu amejitoa hapo Hii nafsi zingine zote zinakufa, lakini nafsi yake iko na uhai wa milele peke yake.
Na umtegemee Mwenyezi Mungu
Na umtegemee Mwenyezi Mungu wa milele ambaye.
wa milele ambaye hatakufa.
Kwa hiyo nafsi zote zitaonja mauti isipokuwa tawakkal alal hayy, mtegemee Mungu wa milele alladhi la yamut, huyo Mungu hafi. Kwa hiyo yeye nafsi yake imejitoa. Kwingine anasema
Tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Unaona mwalimu, wakati anasema kwamba hatutalala sisi sote, ina maana hatutakufa sisi wote. Kwa hivyo sasa,
moja kidogo, kuna wale watabakia.
si maandiko imeandikwa hapo, ama nikupatie andiko?
Subiri. Kwa hiyo unamaanisha kuna wale watabakia,
Huenda labda mimi na wewe tutabakia,
mimi na wewe.
huenda.
Hiyo saa yako ndio inaitwa ukafiri sasa.
Mwalimu, ukafiri
Hii yako ni ukafiri kwa sababu ngoja mimi na wewe tubakie. Yesu ni Mungu au si Mungu?
hiyo ni mada ingine, sijui hapo, sijui.
Nakuuliza wewe, ni Mungu au si Mungu? Hujui.
Naam.
Saa hizi unamkataa.
Haya, mwalimu,
Wewe usema ati mimi na wewe tubaki na Mungu wake akufe.
mwalimu, sikia.
Acha ujanja bana, usidanganye watu.
Haya, sikia, tunazungumzia kuhusu malaika.
Angalia, kwa imani yetu malaika wote watakufa, majini wote watakufa, wanadamu wote watakufa, maadamu wako na nafsi. Qur'ani imesema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti.
Wewe mwalimu, wewe
Hatuna shida na hiyo. Sasa subiri, wewe kama unasema hawatakufa, tutolee andiko kwamba malaika wanaishi milele.
sawa sawa. Ikiwa sasa malaika mwenyewe ako na injili ya milele, eh?
Kwani akiwa na injili ni yake, ni ya Mungu.
Okay,
Nakwambia hivi, sitaki ubishi, toa andiko kwamba malaika wataishi milele.
mimi vile katika elimu yangu ninavyojua, kama unataka nitoe andiko ya kwamba malaika wataishi milele, hiyo mimi sikatai. Wacha kwanza tuone hawa malaika wa...
Nakwambia hivi, sitaki kwa elimu yako unaijua, nataka elimu ya vitabu. Wapi malaika wataishi milele?
Okay, kulingana na Korani inasema kila nafsi itaonja mauti.
Sawa sawa.
Mwanadamu anakufa ni kwa sababu ya makosa yake ya kwanza ya Adam na Hawa. Kutokea hapo ndio mwanadamu anakufa. Lakini tena hata ukisoma katika Biblia inakwambia kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Sasa
Mi sina shida na explanation, swali yangu ni fupi. Wapi andiko malaika wanaishi milele?
na ni wapi maandiko? Kama wewe unaniuliza hiyo andiko, ni wapi mahali popote ndani ya Korani ama Biblia malaika yeyote alikufa?
Mpe huyo 385. Malaika yote alikufa. Malaika wanakufa. Si hata nyinyi mnasema Ibilisi aliasi na malaika zake na watatupwa kwa moto, ama msemangi hivyo? 385. Na kama huna kutetea tusikae pali moja. 385. Huna hoja basi tubadilishe, tusiwe hapa hivi tunakaa tunazungukia pali moja wakati hauna andiko. Usipotezee muda bure. 385.
Kila nafsi itaonja mauti.
Itafanyaje? Mpe huyo. Hiyo ndio aya, kila nafsi itaonja mauti, na malaika wana nafsi, lazima waonje mauti. Wewe wapi malaika hawatakufa, wataishi milele?
Kwa vile Biblia inatuambia ulitoka mavumbini utarudi mavumbini, na kulingana na imani yenu
Sijauliza wanadamu, nataka aya, malaika wapi wataishi milele?
malaika wanaishi milele hata kama sina andiko.
Andiko.
Sina hilo andiko.
Basi kama una usibishe, uko na swali lingine?
Swali langu tena ni kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 29.
Anaenda huko. Nda tupoteze muda na una andiko, nda tuongee mambo ya kichwa tangu saa ile. Ukienda ya kichwa utanishinda tu. 24 twende.
24:29
Ndio.
Mathayo.
kitabu cha Mathayo ambayo inasema hivi, Mathayo Mtakatifu 24:29 inasema hivi: lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, Watakapoomboleza nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Sasa hapa mwalimu, tumeambiwa jinsi atakavyokuja Yesu, ya kwamba jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja hiyo siku ya Bwana, kabla ya hiyo siku. Sasa swali langu ni hili, huyu Yesu ambaye mnasema atakuja kulingana na vitabu za hadithi, kulingana na vitabu za Korani, atakuja kwa njia gani? Kwa sababu nimesikia mara mingi wakati atakuja, atakuja kuswalisha watu misikitini, wakati atakuja, atakuja kuoa na yeye atakuwa na watoto na baadaye atakufa.
Sasa umeuliza kulingana na hadithi. Bahati mbaya hatuna pale kitabu ya hadithi. Nikikueleza utaniambia unataka udhibitisho, tufanyaje? Utaacha nieleze kwa dakika 5?
Eleza tu.
Asante. Kwenyu mnaambiwa kwamba atakuja siku za mwisho. Waislamu tunakubali. Na Allah anasema wa innahu la ilmu lisaa fala tamtaruna biha wattabi'un hadha siratun mustaqim wa innahu la ilmu lisaa. Huyu Isa yeye ndiye alama ya kiyama, bimaana kwamba atakuja siku ya mwisho. Atakujaje? Yeye kuna mambo mengi ambayo yatatokea tu, mengi mengi tu. Kwanza kuna kitu kinaitwa Dajjal ambaye ni Antichrist. Na hii sijui hata nitakuelezea vipi jamani, ni somo ndefu tu. Lakini pamoja na hayo, sababu yeye kuja ni kuja kumua Dajjal. Huyu Dajjal atakuwa ni mtu ambaye mwenye jicho moja, na yeye atakuja siku za mwisho mwisho. Na siku hiyo wakati Yesu anakaribia kuja, kutakuja kuwa na vita kubwa sana baina ya Waislamu na Warumi. Kisha Waislamu watashinda katika vita hivyo. Ndio hapo sasa akishinda Dajjal atatokea. Sehemu ya kutokea tunaambiwa kwamba yeye atatokea baina ya Iraki na wapi? Baina ya Iraki na Syria. Hii ndio sehemu atatokea Dajjal, na hakuna mtu atajua kama yule ni Dajjal. Atatoka pale kisha ataenda mpaka wapi? Mpaka Israel kule Jerusalem. Akifika Jerusalem, akikaa baada ya muda ndio Mayahudi watagundua kama huyu ni nani? Huyu ni Dajjal. Na hapo watatoka 70 baina ya nani? Katikati ya Mayahudi wamuunge mkono huyu Dajjal. Alafu ndio atoke sasa aanze kufanya vituko. Sasa atatoka afanye vituko vikubwa vikubwa, afanye miujiza, na watu watakaoanguka sana katika miujiza ni Wakristo, kwa sababu Wakristo wanapenda miujiza. Wao wanapenda miujiza, hata kila siku wanatuuliza Muhammad alifanya miujiza gani, ndio sisi tumwamini. Sasa atatokea Dajjal na miujiza si za kawaida, na Wakristo watamwamini, lakini ndio hapo wanapotea. Ataenda akifanya miujiza na hamna sehemu yoyote katika ardhi ambayo Dajjal huyo ataingia. Kila sehemu ataingia Dajjal isipokuwa tu sehemu mbili, Maka na Madina peke yake ndio hataingia Dajjal. Kwa hiyo atafanya vituko, akienda kukaa sehemu katika nchi ya Madina, watu watamgundua, ndiyo akitoka kutoroka sehemu hiyo, akitoka kutoroka wakati huo ndiyo ataingia Yesu sasa ateremkie katika nchi ya Syria, wakati ambapo Imam Mahdi anafanya nini? Anasalisha. Ndio hapo sasa yeye atakuja akitaka kusalisha, Imam Mahdi ataendelea kusalisha. Sasa hapo ndio atakuwa ashajiondoa sasa kuanza kupigana na huyo Dajjal. Kwa hiyo atakuja anateremka tu kawaida, yeye kuteremka ateremka kawaida, na atakuja aanze kupambana na nani? Na huyo Dajjal. Dajjal ataanza sasa kuanzia hapo kuanza kutoroka, akitoroka akitoroka, akienda kuingia tena Jerusalem, ndio hapo Yesu atampata. Akimpata pale ndio atamuua. Na pale inasemekana Yesu atamuua vipi? Kwanza makafiri wote wa Kikristo wote watakufa kwa kusikia tu nini? Harufu ya Yesu. Basi harufu yake tu itakuwa inaenda maili mingi, na kila kafiri ama asi yuko katika ardhi atakufa. Na ndiyo Biblia yenu kasema maneno hayo. Wathesalonike wa kwanza 1:2-2-5 2:8. Yesu atakuja tu kwanza kupambana, hapana. Ile harufu yake tu, kila kafiri katika ardhi atakuwa anakufa kusikia tu harufu ya Yesu. Kwa hiyo kuna habari mengi tu ambayo anazungumzia Dajjal na ni mrefu.
Hii ni mada full, sio kitu ya kuzungumza dakika mbili utaelewa kitu. Twende Wathesalonike wa kwanza 2:8 2:8-9.
2:8-9 Wathesalonike wa kwanza inasema hivi
Ndio, twende 2:8-9. Kwa hiyo kwamba kweli atateremka achukue watu, kwa hiyo tunajua atateremka, na akiteremka anateremkia msikitini swala ya alfajiri, anapata shekhe anaswalisha.
2:8 inasema
Akitaka kwenda watu wanaambia aende mbele asalishe, yeye mwenyewe atakataa.
hivyo hivyo,
Imam Mahdi mwenyewe endelee kusalisha. Twende mwalimu.
hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi
Atakapofunuliwa yule asi ambaye ndio Dajjal, twende, ambaye Bwana Yesu
ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake
atamuua kwa pumzi ya kinywa chake, yani tu kumuona na yale maneno atazungumza Dajjal. Dajjal akimuona Yesu hata siku katwa atakatwa mwenyewe, atayeyuka kama chumvi.
na kuangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Subiri, na kuangamiza kwa ufunuo kwa hapo. Kwa hiyo kuja kwa Yesu tunajua atakuja, ateremkia sehemu inaitwa Syria kule, na kule ataenda asalishe, na hapo ndio ataanza mishoni yake ya kupigana na hiyo Dajjal. Na sio hiyo tu, atavunjavunja misalaba na dini yote itabaki dini moja ya Uislamu. Watu wote wataingia katika Uislamu, kwa sababu Yesu mwenyewe atakuwa ni Muislamu na atahukumu na Qur'ani, na misalaba yote atavunja na nguruwe yote atavunja. Kwa hiyo ukweli ndio huo, na ni kwa ufupi tu, wala si kwa urefu. Hata nikisema niongee kwa urefu hakuna kitu utashika, kichwa chako kitapasuka tu. Mpatie mic.
Mwalimu hapo
Mimi sio, mimi nimeeleza kwa haraka haraka na nimesema ni mrefu, sio fupi.
kumbe kuongea,
Angalia, subiri. Hii kisa ya Dajjal na siku za mwisho hata 2 hours haitoshi ku explain. Wacha dakika 5. Shanipata vizuri?
sijui kama umemaliza
Washaisha.
mwalimu. Sasa ukaja ukasema ya kwamba Waislamu watapigana na Wakristo na Waislamu watawashinda Wakristo, si ndio?
Hao Warumi siku za mwisho Waislamu watatoka, ndio tatoka washindi.
Siku za
Alafu Dajjal na hasira atatoka sasa. Kwa nini Waislamu wameshinda? Ndio atoke aanze kufanya vituko.
wakati ambapo nasoma kitabu cha Ufunuo, huo ni unabii. Yule atakayewashinda Wakristo ni yule ambaye anaitwa mpinga Kristo.
Ngoja kidogo, wapi atakayeshinda Wakristo? Leta hiyo andiko.
Kwani ikisema watakatifu inamaanisha
Nasema hivi, watakatifu ni Waislamu.
hamna?
Hakuna ngoja, hakuna Mkristo mtakatifu.
Okay.
Leta andiko Mkristo mmoja mtakatifu.
Mwalimu, kulingana na Qurani, kulingana na Qurani,
Hakuna Mkristo mtakatifu. Ngoja, wewe mtukane Mungu useme ako na mtoto kwa mtakatifu.
usinipeleke mbio tafadhali, nipatie dakika zangu.
Wewe. Haya.
Kwa hivyo wakati ambapo umesema ya kwamba hapa, wakati unasoma Bible juu kama ni Waislamu watawashinda Wakristo, kulingana na Ufunuo ni yule mnyama atawashinda watakatifu.
Kabisa.
Kwa hivyo hao watakatifu ina maana ni Wakristo, si Waislamu, kwa sababu si nyinyi mtashinda Wakristo.
Nani? Kabisa.
Kwa hivyo kushinda Wakristo ina maana nyinyi wapinga Kristo.
Ngoja. Ngoja, subiri. Hapa kuna pointi mbili. Nimesema karibu Yesu akuje na karibu Dajjal akuje. Hapo Waislamu kupigana na Warumi, Dajjal hajaja. Ujue hivyo, bado hajaja. Baada ya kushinda vita Waislamu, sasa ndio hapo sasa Dajjal atatokea na hasira, aende sasa aanze kufanya mambo zake.
Mwalimu,
Uelewe hivyo.
Ufunuo 13 mstari ni kuanzia 5 mpaka 7, tumalizie tupatie Mungu.
Aya, shida yako ni nini hapo? Soma alafu tuelezee.
Nisome mwenyewe, sio?
Soma mwenyewe tuelezee haraka, usipotezee muda.
Anasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Asante. Kabisa.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni.
Ndio hivyo. Huyo Dajjal kabisa.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda na kuwashinda.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo sasa mimi nataka niseme ya kwamba Waislamu ndio wapinga Kristo.
Ngoja, atawashinda lakini mwisho atafanyaje?
Unataka niendelee?
Kwa hapo atawashinda kisha atabaki mshindi.
Sikia, Sikia, wacha nimalizie.
Atabaki mshindi.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Ndio. Aha.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Kabisa. Aha.
Sikia, na watu wote wakaao. Alafu unasema hatafika Maka, hatafika Madina.
Angalia, Maka na Madina haingii, kote ataingia. Maka na Madina akijaribu haitawezekana, kwa sababu hakuna njia yoyote inaingia Maka wala njia yoyote inaingia Madina ambayo haitalindwa na malaika. Na subiri kidogo, wacha mbio. Wewe unasoma mstari moja, mimi na chunga ya hadithi inazungumzia habari ya Dajjal. Hamna, subiri, hebu chukua mic. Wewe usilete ujanja hapa. Hamna hata tena, hadithi iko wazi, hamna tundu ama njia yoyote ambayo ya kuingia Maka ama Madina isipokuwa kutakuwa na malaika wanachunga milango hizo. Hataweza Dajjal kuingia, hamna. Kwa hiyo hataingia Maka wala Madina, ataweka kambi yake wapi? Nje ya Madina. Halafu atakuja kijana mmoja amwangalie, kwa sababu atakuwa wazi hapa juu ya uso wake atakuwa imeandikwa kafir na kila mtu atamjua. Sasa Waislamu watamjua vizuri, Wakristo wote watapotea. Wewe kwanza, hata afadhali ukufe kabla ya siku hiyo, kwa sababu wote amwamini. Akija aseme mimi ni Mungu, utakubali. Atakuwa anatoa mtu, anakutolea babu yako na unaona ni yeye, kumbe sio babu yako, ni shetani tu amejibadilisha kama babu yako. Mkristo akishaona hivyo anaamini, si ameenda na maji, vile wanapenda miujiza. Kwa hiyo nyinyi ndio mtapotea, Waislamu watasalimika. Yeye atakuja na miujiza kubwa na Mayahudi watamuunga mkono wakijua ni muongo, lakini kwa sababu ya uadui dhidi ya Waislamu watamuunga tu mkono, watembee na yeye. Na ndio wakati huo unasikia hata watakuwa wanajificha katika mti, mti unasema hapa kuna Myahudi, jiwe inasema hapa kuna Myahudi amejificha. Ndiyo kipindi hicho. Kwa hiyo si hatuna shida, yeye ataongea maneno ya kufuru, anaambia watu niamini mimi ni Mungu, watu wanaamini. Anaenda katika kijiji kumekauka, anaambia mimi ni Mungu, niaminini. Wakimwamini ananyeshesha mvua, watu wanapata raha. Kumbe ndio hapo umepotea. Aende katika kijiji kuna waumini Waislamu, aseme mimi ni Mungu, Waislamu wakatae, ile mji inabaki kavu. Wanauliza masahaba, sasa watu wataishi vipi? Mtume anasema wataishi kwa tasbih, ile tu tasbih na tahlil ndio itakuwa chakula. Kwa hiyo ni siku nzito. Tena ndio Mtume anasema ma min nabiyun ila andara ummatahu anil awar alkadhab Allah innahu awar wa inna rabbakum laysa biawar wa inna baina ainaihi maktubun kafir. Hamna mtume yeyote katika dunia isipokuwa ameonya watu wake kutokana na Dajjal. Mtume anasema huyo Dajjal yeye ni chongo, si kwamba ana jicho moja, hapana, ni chongo, bi maana na macho mawili, moja tu haioni. Sasa anasema wa inna rabbakum laisa biawar, Mungu wenu yeye siyo chongo. Kisha anasema wa inna baina ainaihi, yani moja chongo na hii inaiona hapa katikati imeandikwaje? Kafir. Bi maana Waislamu wote watamuona na mtambua. Wakristo wakimuona wao wana tabia kuona Mungu anayeonekana, wanasema Yesu ni Mungu alionekana. Huyu atakuja aseme mimi ndio Yesu na anaonekana. Haya, unataka miujiza gani? Nataka miujiza hii, anafanya. Mkristo anaenda na maji. Waislamu tulikataa mambo ya miujiza, tuliwachieni. Nyinyi subirini Dajjal awapoteze waingize tu motoni, hakuna kingine mnachongojea. Mpe mic.
Welcome to Eastleigh University.
Kwa hiyo habari ndiyo hiyo.
Mwalimu, mambo mengine unazungumza lakini nakusikiliza tu.
Asante
Wakati ambapo unasema eti Wakristo watakapomwona watamwamini tu.
kabisa.
Sijui kama wewe unasoma Biblia.
Na angalia, hakuna bila kusoma Biblia. Jameni, leo atokee pasta sawa kwa TV afanye miujiza ionekane tu hata miujiza kidogo, Wakristo wote wanamwamini. Ni kweli si kweli?
Mwalimu,
Sasa ikiwa hii wanayofanya ni kidogo, huyu Dajjal atakuwa anatembea na moto, anatembea na maji.
mwalimu,
Subiri, ngoja, acha huyu, acha papara mingi.
sasa
Huyu mtu anatembea na miujiza kubwa kubwa, Mahali kumekauka, anasema kunyeshe mvua, mi ndio Yesu, mi ndio Kristo, mi ndio Mungu. Ikiwa nyinyi miujiza kidogo mnaanguka, miujiza kubwa mtatoboa. Wewe nakwambia salama yako kufa kabla ya siku hiyo. Tasema ndio huyo Mungu kabisa. Shanipata vizuri kabisa, nishamaliza
Umemaliza ama bado? Wakati nasoma Biblia, kwa sababu sisi Wakristo ndio tunasoma Bible. Hapo inasema hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Na ukisoma hapa mwisho inasema hapa ndipo penye hekima. Umesikia?
kabisa,
Yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyu
na hesabu yake
ni 666.
kabisa.
Na wakati ambapo nasoma kitabu cha Danieli, Danieli ashatuambia kwamba hizo siku za mwisho kuna wengi watajifanya weupe na kusafika, bali ni watenda mabaya. Lakini wale watakaookolewa ni wale tu majina yao imeandikwa katika kitabu cha uzima. Nataka nimalizie kwa sababu niko na mwenzangu hapa.
Hebu ngoja ngoja, ile ufunuo uliosoma hapa ndipo penye hekima pa nani? Pa watakatifu.
Ndiyo.
Hebu niambie una hekima gani wewe kwa Dajjal akitokea sasa? Hebu ambia watu tujue mfano atokee aseme mimi ni Mungu na ni Antichrist, na ngoja kidogo, na anafanya miujiza, wewe una hekima gani ya kumtambua?
Nikiambia watu. Unajua hekima yenye itafanya nimtambue ni kuomba ili nifunuliwe.
Ndio.
Ndio hapo sasa.
Unaona? Wewe unafikiri una maombi gani wewe? Wewe hata huwezi omba hapa saizi, hata hii mic itoke hapa iende pale. Hebu omba kidogo kuwe mrefu tuone kama maombi yako inafika mahali. Kwa hiyo usidanganye watu.
Unaona sasa kwa maneno ya Mungu naingiza matusi.
Subiri. Subiri, sio matusi, subiri. Yaani hii ni challenge kwamba wewe maombi yako ifiki mahali. Hauwezi ukasema ati kwa Dajjal unaomba upewe. Dajjal mwenyewe unaambia nataka hii, anakufanyia. Na sio real. Na nyinyi mnapenda miujiza, utaomba nini? Mwenyewe tatizo imekujia hapo, utaomba nini?
Afadhali miujiza kuliko mwenye anapenda waganga kama nyie mnapenda waganga.
Saa hiyo. Haya, acha bwana. Mimi nakwambia ukweli, watakaosalimika na fitna za Dajjal, na Mtume ashatuambia ni Waislamu. Kwanza kujikinga ni kusoma nini? Zile aya 10 za Suratul Kahf, 1 mpaka 10 za mwanzo na zile 10 za mwisho za Suratul Kahf. Hii ndio namna vile Muislamu anaweza jikinga. Njia ya pili tu ni wale ambao wanakaa Maka na Madina, pale hataingia, hawa watakuwa wanasalimika, lakini wengine wote itakuwa mtihani.
Wakati
Sasa hawa hata Suratul Kahf mtu ajui, audhu billahi mtu ajui, alafu anasema ati ataomba.
mwalimu sikia hapa.
Wewe unacheza. Huyu anachukua mtu hai anakata mara mbili kwa kipande moja huko nyingine huko, alafu sasa anaambia rudini kuwa hai mbele ya macho ya watu.
Wakati
Wakristo miujiza kidogo washaamini. Ndio hiyo utaona utavumilia, hatuanze kuomba Mungu.
mwalimu hiyo hatukatai. Wakati unasoma Biblia inatoa unabii kuhusu wa Masihi Dajjal ambaye nyie mnamuelewa.
Tunajua
Hapa inasema ya kwamba na watu wote wakao juu ya nchi. Kwani Maka iko wapi? Siko nchi.
Maka iko juu ya nchi
Na si watu wako huko?
kabisa.
Watu wote, tena imesema watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia huyo mnyama. Unasikia? Watu wa.
Watu wote.
Kwa hivyo wacha kupingana na Biblia.
Kwa hiyo wewe subiri, kwa hiyo wewe utamsujudia.
Huo ni unabii.
Ngoja akija utamsujudia.
Okay, kwa nini si ngoja nikujibu?
Subiri kwanza, subiri. Biblia, ngoja, Biblia inasema watu wote wakao juu ya nchi watafanyaje?
Ni wale ambao watamsujudu, ndio mimi nakujibu kulingana na huu ujumbe.
Toa hiyo andiko hapo nisome.
Ni wale ambao
Toa hapo hiyo andiko. Toa hapo hiyo andiko.
andiko, kama nataka niweze
Toa hapo andiko. Andiko iko wazi.
kitabu cha Ufunuo Yohana 13 mstari ni kuanzia 8.
Patia msomaji wangu, simnyime kazi.
13 tunaanzia 8, ambaye inasema hivi, anasema tuanze 7.
Twende haraka haraka.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Ndio kabisa, atapewa kufanya vita, malaika atapewa miujiza na uwezo. Tena subiri, Dajjal iko ina tatu. Kuna huyo Dajjal mkubwa tunayemsubiri, kuna Dajjalin ambaye ni manabii wa uongo, na kuna Dajjal system ambaye iko sasa. Kwa hiyo hii system tayari inawekwa ili kwamba Dajjal mwenyewe akija tayari system hiyo inamfavor. Sasa yeye akiingia system inakubaliana na yeye. Ndio leo unaona Amerika watuletea system gani? Ati watu wafanye balaa mbalimbali.
Kuweka kiwango ya kwamba mwanamume anaweza oa mwanaume mwenzake. Ndio system wanatuletea. Hii ni system za kidajjal. Sasa siku anaingia tayari system watu wote wamefail, wameingia kwa system ya nani? Ya Dajjal. Yeye akiingia ana nguvu ya kiserikali na kila kitu. Ndio unasikia ataingia kule Palestine, aende kule achukue Wayahudi 70,000 wanamuunga mkono, kwa sababu wao wenyewe wanaunga system mbovu ambayo kwamba inampinga Mungu. Sasa twende mwalimu na hilo andiko.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa,
Anapewa uwezo kwa njia gani? Kwanza system na mfeva, na pili Mungu anampatia uwezo ya kufanya kila kitu anavyotaka, na yote ni mtihani. Twende.
na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu,
Watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, bi maana wale waovu wasiomjua watamsujudu bila kujua kama ndiye Dajjal. Twende.
kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo
Sasa hapa ndio iko yule ambaye jina lake halikuandikwa. Sio kila mtu, ni wale tu ambao wote jina yao haikuandikwa katika kitabu cha nani? Twende,
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
twende.
Mtu akiwa na sikio na asikie.
Mtu akiwa na sikio, twende, ndio, twende,
Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
twende.
Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Sasa andiko iko wazi hapa. Sasa hapa, kwa hiyo vituko ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Bi maana kwamba wale watakatifu, wale wacha Mungu watamjua Dajjal. Wale ambao sio wacha Mungu hawatamjua Dajjal, watamsujudu. Sio kila mtu. Mpe mic
Mwalimu, umesikia? Imeandikwa kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Kama kawaida, kulingana Isa ndio tunaona kama ndio mwanakondoo ambaye ni Yesu. Kwa hivyo nyinyi mmeandikwa majina yenu wapi?
hapo.
Hapo. Okay. Huyu Yesu ambaye anatajwa hapa kwa Biblia ndio yule anatajwa kwa Korani.
Ndio huyo.
Ninataka aya yoyote ndani ya Korani inayotaja jina Yesu, sio Isa, Yesu.
Haya, mpe sasa.
Kiswahili tena.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Alitaka kuogelea kwa bahari, ishazidi.
Amemeza maji.
Hebu naomba ustadh, hebu kuja usikize kina mama hapa. Hapa hivi. Nenda wasikilize. Sasa ashakuja mambo ya asi, mambo ya Dajjal, mambo ya nini, tushasafiri pamoja, ameona hapa. Kwa hiyo sasa nataka kujua huyu ndio ule Yesu, bimaana sasa tuache hii maneno, hii mafundisho tuache, tupige break. Sasa tuanze kudiscuss jina kama huyu Yesu ndio Isa. Kwa hiyo ikishafika hapo tushaelewa kwamba ashafahamu, lakini sasa kusema ishatosha ndio tatizo. Kwa hiyo tubadilishe swali kiplani tu. Je, huyu Yesu ndio Isa? Swali tu kama vile nitauliza, je, kwa Biblia ya Kiswahili huyu Yesu ndiye Jesus? Hivyo tu, sio? Kama huyu Yesu ndiyo Jesus, basi kwa kama Yesu kwa Biblia ya Kiswahili ndiyo Jesus kwa Biblia ya Kizungu, basi huyo Yesu kwa Biblia ya Kiswahili ndiyo Isa katika Qur'ani ya nini? Ya Kiarabu. Kwani kuna tatizo hapo? Hamna tatizo, ni mabadiliko tu ya jina. Sawa rafiki yangu, uko na swali lingine?
Okay, hiyo najua umeshindwa kujibu.
Kabisa, wenye hekima washaelewa.
Kwa hivyo wakati ambapo imesema kila ambaye jina lake halikuandikwa limeandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo, ndio ninajenga swali mwalimu.
Una swali lingine? Una swali lingine?
Kwa hivyo ingawaje
Nataka nipatie mwalimu mwingine.
ndio naona wacha tu tuendelee na huyu mwalimu wetu mwingine.
Haya, mpe.